Naambiwa kuna kibao kata, sijui kuna mangoma mengine ya Kiswahili huko. Kuna nini, kuna bendi live. Lakini pale sijaona bendi mimi. Kibao kata kweli kilikuwepo. Na kuna saa mimi nilitoka zangu nje katika luti zangu za kuchukua matu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Mama Salama. Mama Salama bwana anakuwaga na story nyingi nyingi sana hasa za huu mtaa wake. Mama Salama, unasafisha mtaa au nini?
Na urekebisha, maana kuna vishubu, kuna mambo ya kijingajinga tu yanatokea mtaani kwetu. Maana unaweza kusikia leo hivi, maana leo kesho vile. Yaani mtaa wetu sisi tangia nimehamia kwenye huu mtaa hakujawahi kupoa.
Lakini mama wa busara, Sister Dua kitambo huachi kitu, lazima urekebishe.
Mimi kazi yangu kama mnavyonijua, na kuazika na mambo yasiyoeleweka. Na kuazika na vitu visivyoeleweka. Kwa hiyo ukileta ugaigai mimi ujue nimekubutua.
Unatrendisha.
Na kutrendisha tena vibaya vibaya. Kuna mambo mbalimbali yanatokea. Kwa mfano mtu kwenye shughuli. Turudi kwanza kwenye mambo ya shughuli za mitaani. Ndio tunaambiwa kijola 10,000. Ila shughuli inafanyikia ukumbini. Kwa hiyo kijola 10,000 inamaanisha wewe uliovaa kijola, wewe kama wewe ndio unatakiwa uingie wapi? Ukumbini. Wewe unatuletea mtoto anayefuata, mtoto wa tatu, wa nne, wa tano. Tena umewapigisha pamba zile za mwisho wa sanduku ukitegemea kwamba uhakika kule upo. Na maana nyinyi kwenu usiku hampiki. Mnategemea kule kule kwenye shughuli. Sasa yale sio maisha. Kwa sababu siku hizi siku zote wanakuambia mtu anajua anauza vijola vyake. Nimeuza vijola 15 au nimeuza vijola 50. Lazima pleti zangu ziwe 50. Inamaanisha kile yani pleti kwanza, kabla ya pleti, maana baba unaweza ukapunjwa. Kuku yule ndo anazingatiwa. Yaani kwenye shughuli siku zote ukishatoa mchango wako unauliza kwenye kamati, kuku zitakuwepo? Maana kuku vitu adimu.
Hebu uliza tena hilo swali, swali la msingi sana hilo kwenye kamati. Swali gani?
Kuku zipo jamani, sio tunatoa tu 10,000 vijola kufika kwetu tunaenda kulishwa maChicago. Maana shughuli za huku kwanza picha linaanza tunapikiwaga Chicago.
Chicago Bulls.
Linanunuliwa lile, bwana linagongwa gongwa lile. Maana unaweza kujikuta kwenye sahani yako, sahani iko vizuri lakini umepewa bonge la pua. Umelipatika bahati ya pua, hata usiombe. Au mdomo ile lips ya chini. Yaani eka eka afu ile ngozi haijakwanguliwa. Pua lenyewe ile nonsi ukiliona lina manywele. Tunanielewa? Yaani shughuli za mtaani ni heka heka. Unajua heka heka? Watu hawajielewi. Watu hawabadiliki. Utaka kuniambia watu kama hao lazima warekebishe tabia, kwa sababu ni vitu ambavyo wanaendelea navyo na wanakuwa navyo. Kwenye shughuli umealikwa wewe kama wewe, umetoa mchango wako wa kamati. Aba mchango umeambiwa 50,000 double, 25 single. Wewe kinachokufanya pale umetoa 25 ukambebe na mumeo juu kwamba umejizima data, ile kadi ilikuwa ya single.
Kwa juu.
Anajifanya yani akifika pale sasa zile samani nyingi, basi unamuingiza yule kwenye ratiba ya sahani zile alikuwepo. Ndio nyie wenzanu wanaishia kunaa akawa anajisuuza corona, nyie tena mnafurahi. Kwa sababu mume wako hakuwa kwenye kamati au mwanao hakuwa kwenye kamati na idadi ya chakula imehesabiwa. Sasa wewe umemuingiza yule, umeenda kutuwekea jamu. Uone hatutaishia kunawa pale.
Okay, ndio maana kuna muda ya chakula anasema watu chakula hakitoshi.
Au yani vile vichakula vinawekwa yani viubabu hata vieleweki, kufika nyumbani tena wanaanza kuangikana masufuria. Watoto ulishawaambia kuleni chote. Sasa hiyo umerudi saa 9 usiku, wewe njaa ime kakomaa. Ukiangalia unacheza na mimaji mpaka kuna kucha. Msifanye hivyo ambao mnatoa michango yenu dusko na mnataka mkomae na mtu aliyotoa 70,000 au mnataka mkomae na mtu ambaye amekamilisha mchango wake bila mbwembwe na kaja yeye kama yeye.
Okay, sasa Mama Salama, huwa inakuwaje mtu ametoa mchango wa singo anakuja na watoto wake labda watatu, wawili. Inakuwaje pale chakula anapewa cha watu watatu au anapewa cha kwake tu ale peke yake?
Asa mtu kama huyo mkute kwenye kamati ya kwenda kuchukua chakula, anabeba kwanza plate ya mtoto, ngoma ya mtoto. Anaenda tena anarudi hii yeye, au anabeba mbili hizi za wanangu, afu yeye ndo anarudi kwenye foleni anapanga, ajaribu bajeti yule. Sababu ule mtoto tayari ataikiwa kila kitu kinachohusika na pale, kasoro labda pilipili mtoto wale. Lakini vile vingine vyote atapewa. Hasa kweli wanakuwa hawatendei wenzao haki. Sababu haya wewe umeshawapa wanao watatu, maana ushapunguza watu waliotoa hela wawili au watatu. Kwa sababu yako wewe mtu mmoja usojielewa, usiona shughuli haihusiani na watoto. Kwanza shughuli za usiku zote na hisi hazihusianagi na watoto, kwa sababu kwanza kwenye shughuli kuna mambo mbalimbali, wamama watu wazima wanacheza ovyo, Wamama watu wazima hawajistiri kule, vinguo watu wanavaa vinjunga, hawavai madela, dela ile unaweza dela unaweza kushangaa dela mtu kanunua dela zuri. Dela ile linaenda kukatwa pensi. Dela ile linapigwa mpasuo mpaka huku. Bado nguo za ndani watu hawavai. Basi eka eka mtoto sehemu kama hiyo unampeleka usiku ya nini?
Watu kwenye shule hawavai hata nguo za ndani.
Oh. Sasa unampeleka mwanao akajifunze nini?
Pale hatari sasa.
Na ziki tusiziendekeze. Mbona vitu vingine vinaelezeka tu na vinaeleweka. Msinitake mimi kila siku nikaja kutoka na povu kwa ajili ya kurekebisha mtaa wangu, sipendi. Haya, kama jana mtaani kwetu kwa kuna shughuli pambe.
Jana hiyo.
Shughuli imebamba mtaa. Shughuli ya jana mtaa mzima umefika saa 1 utasema tuliama wote tumepigwa au tumepuliziwa dawa za usingizi.
Mmehama mtaa.
Yaani mtaa umepoa. Si shughuli ilikuwa huko mambo pambe. Haya, shughuli ile wametuletea ndege. Bwana mikamera hii mikamera kama hii. Hii ndo nimeiona kwenu. Bwana hizo nimeziona jana mimi mwenyewe nimesema kumbe zile kamera mimi ndo nimejua baadaye tena baada ya kuendelea kuuliza uliza kwani awe vile vinini. Maana naona ndege. Ndege tu nakuja na kupuliza kama upepo inazunguka. Yaani ndege umuoni mtu? Umuoni nini? Sasa unajiuliza anaendesha ndege yuko ndani yake. Yaani ndege inapaa, inaenda mpaka juu. Ina yani eka eka ile ndege ya jana. Ile ndege bwana ikaenda kugonga sehemu mbaya. Alafu mnataka kuniambia mimi nisirekebishe mtaa kwa staili hiyo?
Hebu tupe kwanza hapo ilikuwaje kwaje?
Yule bibi ipo kwenye kamati ya chakula. Si mimi meza yangu kama kawaida yangu sitaki meza za katikati nakosa mambo mengi. Natakaga mwanzo ili niwe napata movement za kuangalia matukio muhimu. Ushanielewa? Kwa mimi nilichokifanya pale, ile ndege inapuliza, ule kuna mama mimi namuona, mimi binafsi na wenzangu tulikuwa tumekaa tumemuona. Anafanya jambo lake lisilo la msingi. Kwamba ina maana kule nyumbani umesongwa ugali, mboga iko kwenye shughuli.
Ilikuwa inafanya nini?
Alikuwa anaiba zile kuku ambazo zinaendaga kwa idadi ya kamati ya mchango watu waliotoa.
Anaiba sana.
Yaani ana kimfuko chake sio ni kipa hivi vifuko fulani hivi mifuko vimetoka sasa hivi ambapo baada ya kukatazwa Marlboro hizi. Zikaja hiyo mifuko. Yule mama anakuambia mfuko mweusi. Watu wanajua anasunda nguo, mimi ngaa huyu anafanya uharibifu. Ngoja nikamzuie. Sijakaa sawa ile ndege si ndio imeshuka ina tukio. Mimi naona naambia basi inuka usije nani inuka hapo chini usije ukajikata. Maana hiyo ndege inavyozunguka umjui anaiendesha ndege nani, usije ukagonga ndege. Tumekaa tunajadili mara mama mmoja ananitumia meseji ananiambia kuwa makini, mnaonekana huyo alokuwa hapo chini anaiba hizo kuku anaonekana live, angalieni kwenye TV hizo. Maana mimi pale nilikuwa pata TV nilikuwa siziangalii kama mkubwa. Bwana nimekuja kukutana na ile TV, sisi tulio mziba tumeonekana kwamba hii tukio tulikuwa tuna mziba. Yule bibi anavopambana kuweka ile minyama ya watu, maana pale unaweza kuta anavyoweka vile, kuna mmoja wao akamwambia na mimi niwekee changu. Kwa pale anapambana kusokomeza ile minyama tena. Yule bibi kajisahau kwamba ile shughuli na kamati, shughuli ile imechangiwa michango na watu wote waliochanga mchango lazima wale.
Na wakati huo hiyo ndege nyinyi mlikuwa mnaiona, kwa nini msingemshtua mwenzenu kwamba hapa tunaona?
Sasa mimi najua ile ndege nini? Sina kwambia nimekuja kujua ile ndege baada ya kustuliwa, angalieni kwenye TV anayefanya tukio anaonekana, na unamuona yule bibi anavyopaki minyama tena. Nikaona si yale maflati yalikuwa ukumbini sasa.
Anaonekana kwenye nini? Aha.
Ina maana ile nini kile kidude kilivyoenda ina maana kwa kinataka kichukue ile buffet. Sasa katika kuja kwenye tukio la kuchukua buffet, sasa kimekutana na tukio jipya. Na kile kidude ndio kifika eneo la tukio. Kifanyaje? Sisi tutobaki tena tunaangalia na ndugu yangu huko unaonekana. Kama ni mauzo leo umeuzika na mama shughuli na hisi akitoka hapa ana shughuli na wewe. Yuko live wewe bibi, umeenda kwenye shughuli ya watu. Tena hasa wale wanaokuwa kwenye kamati za vyakula mara nyingi ni wavivu sana kutoa michango. Amna amna ile kama mchango 10,000 alitoa 5,000. Amna amna ile kama mchango 10,000 alitoa 7,000. Amna amna mwingine hakutoa kabisa, kaingia kwa msamaha wa mashughuli. Hasa yule ndo anakuaga na kimbele front kwenye vinywaji. Anakuaga na kiherehere kwenye kamati ya chakula. Anabakisha zile kuku. Alafu inafikia sehemu anasema kuku zimeisha. Zile zilinunuliwa kwa ajili ya nani? Si ya watu waliotoa michango yao. Mtu kishatoa mchango wake, lakini bado unampa shingo. Katoa mchango wake, anaambulia miguu. Huo kweli ni ustaarabu?
Nashangaa hapo, labda hazikutosha, labda hazikuhesabiwa sawa.
Zinahesabiwa kutokana na vitu vilivyokuwepo. Kwa sababu anajulikana kuku kama kuku katika mwili wake ule.
Unatoa vidude vinne, vidali viwili, mapaja mawili. Ile miguu nini nini inaikwaga tu kama emergency kwa wapishi kule jikoni wanasongewaga ugali. Sasa wale wameleta kielele, na maana ile miguu wanawawekea wanairudisha huku, wao kule wamechezea mipaja. Wamechezea vidali vya watu. Filigisi wamekula, bali wanajua wanakuwa na vitu vingi vya kudambua, ila wao tamaa ndio inaowaponza.
Kweli shughuli zenu huku zinakuwa na mambo mengi. Hey, vipi sasa kwanza kwenye upande wa muziki wewe inakuwaje kwaje? Au jana yenyewe kwanza hiyo ilikuwaje kwenye hiyo shughuli yenu?
Shughuli ya jana mama shughuli alikuwa yuko vizuri, japo tulitrendishiwa kuna bendi haikuwepo, inaonekana hilo tukio lilimshinda. Nampa pole sana. Usipende kutrendisha mambo ambayo huna uwezo nayo. Hilo nampa pole na ninamuelewesha, usipende kutrendisha vitu ambavyo huna uwezo navyo.
Hapo sasa wachane mama shughuli au watu wa shughuli wenyewe wanavyokuaga wanavyotrendisha mambo. Wachane kwanza wenyewe.
Tumeambiwa kuna kibao kata, sijui kuna mangoma mengine ya Kiswahili huko. Kuna nini, kuna bendi live. Lakini pale sijaona bendi mimi. Kibao kata kweli kilikuwepo. Na kuna saa mimi nilitoka zangu nje katika luti zangu za kuchukua matukio. Haba ninakutana na wakaka wamekaa wamekalia ngoma. Nikauliza hizi kwenye shughuli ukumbini mwa watu, hizi ngoma mmeleta kuja kufanya vistuli au vipi? Oh, sisi watu wa kibao kata. Ngasa kibao kata tayari kipo. Najitahidi kuangalia bendi, vyombo vitakuwa vimewekwa wapi. Nimeenda mpaka chooni, basi labda hata wamevisahau, wamesahau sehemu pa kuviweka, labda eneo limejaa. Sijaona bendi mimi. Sijaona nini. Japo tumetolewa hela zetu na zile hela bora bwana umfanyie mtu shughuli. Ndio mvali asinini achangie mchango wake, mpe dera hangaike nalo. Hata asipokula yule aumii sana kwa sababu tayari ana dera. Kuliko ni michango ya hela. Kama hela mnaleta utani afu mtakuja kupigwaga siku moja katikati ya shughuli zenu. Kwa sababu mnafanya vitu ambavyo vinawadhulumu watu nafsi. Mwingine anaenda kutokana na vitu alivyosikia vitakavyokuwepo ndani ya ukumbi. Na mwingine anaweza akaenda kama mama Salama wa watu, mimi nikishaenda nikishakula vitu vyangu, hata kwenye hiyo chakula naweza nikaenda afu nikaomba kuku tu mimi nikasepa, sijataka mambo mengine. Sasa wewe unafanya vitu kutrendisha vitu vya mitaa, kuwatrendishia watu. Oh, mimi shughuli yangu ina bendi na nini? Iko wapi bendi? Bendi unajua kuitoa bendi mahali kuileta mahali wewe? Au mnatrendisha tu vitu ambavyo mnaiga, yani mnajifanyia watoto wa Kinondoni sasa. Mmesahau nyewe mnakaa huku mnashindana na mafuriko. Kama mafuriko yakija eka eka ndoo mkononi. Wanajizima data. Msimbazi umeshatanuliwa ule. Kitakachofuata safari hii naona tutakufa wote na haya mafuriko akisema kuchafuka. Sasa msipende kutrendisha vitu vya Kinondoni. Wenzetu wanajiweza. Wakisemaga bendi bendi kweli. Na maana mtu shughuli anajipanga. Wengine shughuli wanakurupuka. Mtu anafanya shughuli ndani hana hata 80,000. Hela zote ziko mikononi kwa wenzia anazozitegemea. Kwa maana shughuli yangu itakuwa pambe hata shughuli yako iwe pambe wewe. Umesahau kwamba hela zako ziko kwa watu. Mtu kama yule ukifikia mpaka tarehe alokutajia, tarehe ya mwisho ukasema nasubiri subiri mpaka tarehe ya shughuli isogee sogee, yeye anakununia. Yaani ukimsalimia njiani hana raha. Salama, salama, mimi ndo nilikutuma ufanye shughuli. Fanya vitu unavyoviweza, fanya vitu wenye uwezo wako. So mnakurupuka tu.
Okay, kwenye shughuli zenu mnaenda na usafiri gani hasa mnaotumiaga nyinyi mara nyingi?
Tutaenda na usafiri gani hasa bodaboda? Na wenye magari yao kuna saa ndo ushalewa ujielewi. Ule mwenye gari lake unaweza kumwambia kuweka hata kwenye buti. Mimi nishaikuweka kwenye buti. Mpaka jana nikamwambia kama nafasi ipo niiteni. Maana ndo ushakunywa zile hela zote zimeisha. Hakuna kinacho. Ila bodaboda unakuja bodaboda umpaki nje. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kesho atakutrendishia. Sasa kuliko ni unitrendishie mimi, natafuta wale wenye magari yao, naambia bwana kama kuna nafasi hata kwenye buti mimi nipo. Na nikiwaona mnatoka mimi nipo nyuma. Sitaki hata mambo mengi uje unikuchelewe unicheleweshe. Yaani mnatoka mimi nyuma.
Sasa haitokeagi ukosee kwamba unaona wanatoka kumbe wao wanaenda uani tu wewe upo alafu
Kukosea imo. Na nikiwa nimekosea mimi pale nakwambia tu nimekosea. Kumbe mpo eh. Na wakuuliza kumbe mpo, mimi haya sijapewa kwa kweli. Unavyoona uso wangu nimechunwa hivi hivi. Na kumbe bado mpo. Mimi nikajua ndo tunaondoka. Unaondoka gari lako. Kwa hiyo shughuli alikuleta yeye. Najua tunawakwaza sana wenye magari yao. Na hasa wakituona wanachafukwa. Wazee Salama yuko live leo hapo. Atatakataa pakatane na mtu. Gari yangu itapinda. Nini magari yenyewe tunajua ya mikopo. Wewe mwangalie mtu mwenye gari lake la mkopo anavoliendesha kama anabembeleza mtoto. Muone yule ambaye meno sio yako ambaye unaweza ukangatia mavi. Bwana yule analikimbiza yule, bwana analidundisha yule, atafukia mashimo yote.
Ukiona hivyo lile gari sio lake, kaazima anataka kumkwaza tu mwenzake, kumharibia gari lake, yeye maisha yake yaendelee.
Kumbe ndio inavyokuwa. Bodaboda mnakuwa mnapanda wangapi?
Kiukweli mshikaki ni watu wawili mpaka watatu, kama hamna bodi kama la Mama Salama hapa. Mkiwa wembamba wembamba hata wanne.
Mnaenda.
Na mnachanga shilingi ngapi uliza? Unaambia boda boda buku. Kwa hiyo nyewe mnapiga mahesabu, wewe 250 250 na maana wanne na dereva watano, 250 250 mara 4 ni 1000. Imeisha hiyo.
Mboga nyumbani mnaacha, lakini watoto kuachia mboga au ndio hivyo? Wewe ukishawaachia watoto usipokuta basi.
Mboga unaacha. Sema sasa siku hiyo kiwango si unakuwa umekishusha, ile hela umeenda umeweka kope, umeipunguza pale. Ile mwe imezitoa asubuhi.
Mnaweka mpaka kope.
Ile hela unaenda unaweka kope. Ile hela utataka wewe upake kimekapu cha 2000. Sasa ina maana utakachokiwaachia watoto nyumbani kinakuwa ni kidogo. Sasa pale watoto wao unawaacha kwenye wakati gani? Kwenye wakati mgumu unawaumiza. Wao watapika kile watakula kitaisha. Ona sasa utakavyorudi na pombe zako usiku unavyoanza kubwata. Mama nyumba mumwachi, wewe ulisema unaenda kula ukumbini wewe. Sasa ukumbini wanatufelisha. Ndio maana mimi napenda shughuli ifanyike Uswahilini, kwa sababu kule utakula hata makoko, ukumbini uonyeshwe hata makoko yalivyo.
Zinakuja kila kitu kwenye buffet, hujui hata sufuria iliyopika liko wapi.
Sufuria zilishaoshwa maskini ya Mungu, walionewa huruma waloosha sufuria washapewa wale makoko. Ina maana yani pale wewe ukikosa ndio umekosa na ndio imeishia hapo.
Malizana.
Haina hiyo yani.
Unasema tukaangalie jikoni.
Hamna.
Okay, vipi lakini mambo mengine labda yanayokukwazaga hapo?
Mambo yanayonikwaza sasa ndo hayo, wanakamati kuweni makini. Mnavyojua kabisa kuna watu 150, fanyeni hata wafike 200, ongezeni ongezeni, sababu watu wa Uswahilini hatueleweki. Mimi nitataka nije na mwanangu, ni mwana leo ndo sielewi kabisa, nabeba na mwanangu mbele huku mbini. Unaenda kuniambia pale mwanangu nile naye sahani moja na chakula nakiona. Kwenye foleni yeye namsukuma, yeye mbele mimi nyuma. Nambebesha mpaka sahani yake, kuonyesha hizi sahani hatushei.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.